Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza michezo yetu ya nyuma na kufikia katika michezo ile kwa mbele yetu na huu wa kwanza ambao tunaanza nao na Young African. Nikizungumzia katika swala la udakaji wa magolikipa, sehemu ya goalkeeper kwanza ni sehemu moja nyeti sana, lakini goalkeeper anaweza kufanya makosa ambayo anaweza kumpelekea kila mtu akaona kama mzembe au akaona kama kafanya kusudi, lakini ni sehemu ambayo kama ukiangalia wachezaji wa ndani, mtu saa nyingine anapasiwa pass na anaweza akareceive pass afu akakosea kutoa pass. Kwa hiyo goalkeeper naye sehemu yake anaweza akapigwa cross labda akaicheza, lakini akaicheza ndani ya 6 au kwenye 18 na akatokea mtu akafungwa. Ni sehemu ya mpira.
Kuna watu wanasema kwamba magolikipa wetu wa Kitanzania ni magolikipa ambao ni wazuri sana, lakini wanapokuwa wanakutana na timu ambazo ni ngumu au mechi kubwa, big matches, wamekuwa si waaminifu sana. Na wewe ni mwalimu kwenye eneo hilo, hebu tuambie take yako ni ipi?
Mimi nasema kitu kimoja kikubwa. Kwanza inategemea hiyo ni mechi gani, kwa sababu kuna mechi inaangalia ukubwa wa wachezaji. Ukiangalia timu zetu hizi, jaribu kuchunguza kwamba labda leo anacheza Mtibwa na Fountain Gate, unaangalia ushindani ambao uliokuwepo kutokana na ile renki ya timu. Lakini leo tunaangalia mechi anacheza labda Azam na Mtibwa, wale wanapata exposure nyingi ya kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo unakuta mchezaji kama Fei akifika katika eneo la sita anajua mimi sasa hivi nafanya kitu gani. Kwa hiyo anaweza kufunga goli ambalo ile likakupelekea kuona goalkeeper kabisa akafunga goli la kipumbavu au goli la kizembe, kumbe sio, kutokana na mchezaji mwenyewe ambaye anaamua ile mechi.
Wanasema kwamba goalkeeping ni kama kung fu hivi, yaani watu wanaojifunza mangumi ngumi, yaani lazima uwe mgumu sana kwa maana ya body.
Ni kweli ni mazoezi, hata mazoezi ya goalkeeper yako special tofauti na wachezaji wa ndani, lakini sasa hivi goalkeeper nao umekuwa wana sehemu moja tu ambayo kidogo katika kutumia utimamu wa mwili, labda sehemu ya ndani ya eneo la sita tu, kwa sababu goalkeeper akicheza mpira kwenye sita kama akiguswa, refari anaweza akampa nafasi ya advantage ya kupea kutoa faulo, lakini goalkeeper akitoka nje ya 18 akagusana na mchezaji akafanya kosa la aina yote, refari hapo anaweza kusema huyu ni mchezaji ambaye ameanguka, ameguswa na akatoa adhabu au akatoa kitu chochote. Kwa hiyo unachosema kwamba utimamu wa mwili wa goalkeeper ni kweli, lakini mimi nasema tu kwamba kwa upande wangu mimi ambao ninaangalia kwamba vijana wengi ambao wanaochipukia wanaocheza sasa hivi huwa wanafuata maelekezo vizuri kwa sababu wanahitaji kile kitu. Yaani ukiangalia, jaribu kuangalia kwenye hii ligi kama unampa nafasi kijana ambaye labda anatoka under 20 au labda ndo anaanza kucheza hii ligi, ukiangalia kuna baadhi ya magolikipa wapo kama 4, 5, 6 wanafanya kazi zile ambazo zinazotakikana. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote kwamba magolikipa wanafanya kazi zao, lakini wanafungwa kutokana na wachezaji jinsi walivyokuwepo na zile quality. Kwa sababu mtu akifika, kama mfano ukiangalia kama wachezaji hawa wakubwa wakubwa kama kina Chama, labda kama kina Dube, kina nani, anapofika sehemu ya kujua kwamba hapa mimi nataka kufanya nini, tofauti na mchezaji ambaye alikuwa anacheza hivi vilabu vingine, kwa ile awareness yake yani kwenye ile eneo.
Umefanya kazi na magolikipa wengi, ni golikipa gani ambao kwako wewe unamchukulia kama moja ya bidhaa yako bora?
Mimi sasa hivi goalkeeper ambaye namchukulia bidhaa bora, yani katika ambao huko nilofanya nao ambao sasa hivi lakini sipo naye, lakini ni kama zao langu. Namzungumzia hapa ni kama zao langu kwa sababu nimetengeneza wengi. Hiki kizazi kipya cha sasa hivi ambacho wanakitumia Azam FC, Zuberi Foba, ile ni hazina kubwa sana Tanzania. Kama wanavyopata walimu, wanavyokuja walimu wengine wa nje wanamfundisha, ni goalkeeper mzuri.
Ulifanya kazi ya Azam, nini ambayo ilipelekea wewe kuondoka kwenye kikosi cha Azam FC?
Mimi kitu ambacho nilichoondoka kwenye kikosi cha Azam FC ilikuwa mwalimu ambaye mwalimu alifika pale na mwalimu aliyekuja. Unajua sasa hivi sisi kwenye mfumo wetu wa ualimu, mimi naweza nikawepo Mtibwa hapa, akaja mwalimu akawa labda kwa falsafa yake anaweza kusema kwamba labda haendani na mimi, kwamba kuna mtu ambaye anaweza kumtumia hapa. Yaani nakusudia kwamba huwa watu wanakuja na benchi lao. Kwa hiyo alifika mwalimu pale akasema kwamba kuna watu wanataka kuwatumia katika nafasi hiyo, basi ikabidi mimi nitoke sasa.
Inasemekana Dodoma ni nyumbani.
Dodoma nyumbani, kwa sababu hapa mimi katika historia yangu ya mpira hapa ndo nilipoanzia. Nilianza CDA Dodoma hapa nilicheza Waziri Mkuu, nikaishi hapa, nilicheza Afya Mirembe. Kwa hiyo hapa mimi ni kama nyumbani.
Magolikipa wana sasa hivi kuna kitu kinaitwa footwork, yaani tumeondoka sasa kwenye kazi yao ya msingi, tumekuja kwenye footwork. Huwa golikipa footwork yake anakuwa ni ya asili au huwa zinafundishwa? Kwa sababu kuna watu Sana.
Okay, yani umenipa swali moja zuri sana. Yani kitu ambacho ndio maana nikakwambia sasa hivi ukimpa nafasi goalkeeper wa under 20 hata wewe kocha una enjoy. Kwa nini? Ulikitengeneza kitu mwenyewe. Goalkeeper katika footwork anatengenezwa, hawezi from nowhere to goalkeeper akawa na footwork. Hakuna. Na ndio kitu ambacho ni kweli tunalalamikiwa sana. Lakini nini tunalalamikiwa? Bado hivi vizazi vya chini hatujaviamini. Yaani tunatakiwa sasa hivi kama wanavyofanya wenzetu. Ukiangalia hata wenzetu huko sasa washama. Kuna magolikipa ambao tulikuwa tunaona wana majina makubwa tu, lakini unakuta sasa hivi magolikipa upcoming wanakuja na wana kila kitu, kwa sababu walianzia toka under 17, under 20 mpaka akija senior unakuwa upati tabu, unapiga polish tu.
Kwa unaamini pia golikipa wako inabidi awe na footwork nzuri.
Mimi kwanza nashukuru kwamba magolikipa wangu wote ambao hawa nilikuwa sijaanza nao mimi kusema, yani nimeanza nao toka kuwafundisha basic zote za goalkeeping ikiwa mojawapo na hiyo footwork, lakini nimewakuta wapo vizuri katika mazoezi yao, kwa sababu magolikipa wote niliokuwa nao wawili ambao ndio nilopandisha nao timu kutoka championship na ndio naendelea kuwatumia. Na mimi ndio niliwaambia viongozi kwamba hawa magolikipa yani kaeni nao na tukae nao tufanye nao kazi, kwa sababu mpira wa sasa hivi, modern of football sasa hivi goalkeeper libero na goalkeeper anatakiwa na footwork, na footwork zao zipo nzuri, tuendelee nao tu. Ndio maana wakuta hatujachukua goalkeeper mpya.
Kuna upangaji wa kikosi huo unahusika moja kwa moja kwenye kumteua golikipa gani ana deserve kwanza, au inabakia ni jukumu la head coach?
Ya lazima niulize. Nashukuru sana kwa sababu mimi hapa sasa hivi nikiangalia katika timu ya Mtibwa magolikipa wangu wote wamecheza. Foba kacheza, nani Toba kacheza. Toba amecheza mechi takriban 6 na nani amecheza kama mechi 7 7 7 na 6. Yaani nimefanya kama ile kufanya kama rotation fulani, na sihitaji hichi kitu kije kinitokee siku labda nimempa nafasi Costa, alafu Costa kaumia, alafu nikampa nafasi Toba, alafu Toba akawa anapata yani anapata mshangao, yani question mark kwamba leo nacheza. Mimi hata hii mechi hii naweza nikasema kwamba bwana mwalimu anacheza Toba, anacheza nani, lazima niulize kwenye hilo, na kuwa ananishirikisha na ananisikiliza, kwa sababu mimi ndo muda mwingi nakuwa nao nafanya nao kazi.
Okay. Na ipo kwa timu zote au ni kwa Mtibwa tu?
Timu nyingine sidhani kama ipo hivyo. Timu nyingine mwalimu anakuwa mwenyewe ana chaguo lake, akishamuona goalkeeper wake kwamba anaendana naye vizuri, footwork yuko vizuri, ana timing nzuri, position yake nzuri, muona clearance yake nzuri, anafuatilia mambo mengi, akisha nasa hapo anasimama hapo hapo. Inakuwa ni mara chache sana, na ndio maana unaweza kukuta timu inakuwa na goalkeeper mmoja labda hata mechi 16, 17. Lakini mimi naangalia mimi anaweza kucheza 3 akacheza 4 nikampa na huyu mwingine.
Kipa wako bora ni yupi, mwenye save nyingi ama kipa ambaye anakuwa na clean sheet nyingi?
Mimi kipangu ambaye yani nataka clean sheet, kwa sababu save nikiangalia save hata kama tukifungwa goli 3 kipa ata save. Tulikuwa tunataka kufungwa goli 6 lakini tumefungwa 3, lakini 3 ka save. Kwa hiyo mimi nataka clean sheet, kisiingie kitu chochote pale golini.
No.
Ndio goalkeeper wangu nampenda huyo.
Na kikosi cha timu ya taifa tumeona kimetajwa magolikipa ambao wameitwa Yona Amos, Aishi Manula pamoja na zao lako Zuberi Foba. Take yako ni nini kwenye hiki kikosi cha timu ya taifa?
Mimi kwanza nimefurahi kitu kimoja kwamba hicho kitu ambacho nilikuwa nasema kabisa, kwa sababu ukiangalia kama Yona Amos height yake na uwezo wake ambao anaofanya sasa hivi unaruhusu, alafu pale tayari kuna challenge. Aishi anakwenda kama senior, ameshacheza sana national team, kacheza mashindano makubwa, lakini hawa sasa wanakuja upcoming. Nadhani mwalimu aliyokuwepo pale kuna kitu atakipata katika watu wawili walioenda, kwa sababu wako vizuri. Ona Amos yuko vizuri kwenye footwork, Zuberi Foba yuko vizuri kwenye footwork, Aishi experience goalkeeper. Mimi kwa hilo yani naona sasa hivi wamefanya uamuzi sahihi sana, ila tu ilikuwa kama mimi kama ningekuwa nimeshirikishwa labda katika hilo kwamba bwana hapa katika magolikipa watatu labda hapa Tanzania nani aongezeke, wangemuongeza na ule mtoto Anthony ambaye sasa hivi ndio goalkeeper wa under 20 ili kupata ule experience, kwa sababu hata Aishi alilelewa hivyo. Wakati yupo Maximo hapa, Aishi alikuwa anachukuliwa kama goalkeeper wa 4, walikuwa wanaenda kina Dida, walikuwa wanaenda kina Kado, walikuwa wanaenda kina Kaseja na yeye anaenda. Kwa hiyo yule naye vile vile angekuwa anampa nafasi ile ya kuingia pale, kwa sababu anatumika kwenye under 20, ilikuwa ni nzuri kwake.
Kimo kina athiri vipi eneo la goalkeeping kwa maana urefu?
Amna majukumu tu, kwa sababu ukiangalia hata huko nyuma kina Kasira wamedaka sana na hiti za Juma, Mwalimu Juma Kaseja kadaka kwa kiwango kikubwa, lakini angalia hiti yake. Ni majukumu na ule umuhimu wa kujua kwamba umeambiwa kwa sababu goalkeeper unampeleka kwa maelekezo. Sasa hivi imekuwa vizuri kwenye hizi mechi, unamwangalia mpinzani wako, unamwanalysis na analysis game, unaangalia uzuri wake uko wapi. Unaweza kukuta timu wanatumia sana nafasi za pembeni kupiga cross, unaenda kumwambia mechi za leo kuna mtu fulani na mtu fulani wanatumia sana cross, mechi hizi bwana usifanye follow, kuna mtu fulani anapiga follow vizuri. Kwa hiyo ni maelekezo tu na kuchukua yale majukumu yake, naona hamna shida yoyote katika hilo.